Katika maisha haya kuna watu wengi ambao wana tabia ya kutoa ushauri hata pale hawakuulizwa, hawakuombwa kutoa ushauri. Unapokuwa na rafiki au wafanyakazi wenzio unaofanya nao kazi, jitahidi sana kuepuka kusahihisha jambo ambalo hukuombwa usahihishe. Kutoa ushauri mahali ambapo hukuombwa utoe ushauri. Kwa sababu gani? Unapomshauri mtu au kumsahihisha mtu katika jambo fulani, unamwambia huyu mtu kwamba wewe huna akili, hujui kutumia akili zako vizuri. Mimi nina akili kuliko wewe, ndio maana kusahihisha. Sasa haya ni matusi. Sasa utajikuta kwamba huyu mtu anaogopa kuwa karibu na wewe kwa sababu kama vile unamlazimisha awe mkamilifu, yaani asiwe anakosea. Kwa hiyo mara nyingine mtu anaweza kuwa anakueleza matatizo yake, sio kwamba anahitaji ushauri, ni kwamba anataka tu msikilize. Na kama utaweza kumsikiliza vizuri, at least uweze kumuonyesha kwamba unamwonea huruma kutokana na hisia alizonazo, kutokana na ile jambo, kutokana na ile tukio ambalo amekutana nalo, ambalo amekuelezea. Kwa hiyo kutoa ushauri pale ambapo hujaombwa kutoa ushauri ni hatari sana. Sasa unaweza kusema, mbona wewe unatoa ushauri hapo, nani amekuomba? Mimi ni mwalimu wa jamii, ndio maana iweka hapo. Wewe mwenyewe umekuja mwenyewe, nimekuita. Umekuja mwenyewe. Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba unapojitahidi unapojiona kwamba wewe una tabia za kuwakosoa kosoa watu, kuwapa tu ushauri hata kama hujaombwa, unafanya watu wajisikie vibaya kuwa around na wewe, kuwa karibu na wewe. Maanake wanajua kwamba sasa hivi wanasubiri kwamba unasubiri afanye kosa ili umsahihishe, afanye kosa ili umwambie wapi alikuwa amekosea. Kwa hiyo anajikuta kwamba hana amani kuwa karibu na wewe, kwa sababu anaona kwamba wakati wote akifanya kosa utamuonyesha kwamba yeye ni mjinga, hutasita, kwa sababu ni tabia yako. Sasa tabia kama hii itaua urafiki wako na watu wengi sana. Utapoteza ukaribu na watu wengi sana, kwa sababu watu wanaogopa kukaa na wewe, kwa sababu hakuna aliye mkamilifu, kila mmoja anakosea. Sasa ukifanya wewe unajua zaidi kuliko wengine, itakuponza. Kuwa mwangalifu, maisha haya unahitaji hekima ya hali ya juu sana ili kufahamu jinsi gani ya kuishi na watu na watu wakakupenda na kukuthamini na kupenda kuwa karibu na wewe. Mungu akubariki. Kuangalia channel hii. Kama unaangalia kwa mara ya kwanza, jisajili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Bye bye.